Leo kwetu sisi watu wenye ulemavu ni furaha, na vile vile nafikiri ni wakati mwafaka wa kuweza kueleza japo kwa machache changamoto mbalimbali walizonazo au wanazopitia watu wenye ulemavu. Na kwangu mimi, uwepo wangu kufika hapa, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP amechangia sana, na vile vile na pengine leo Waziri Mkuu, kama mimi kama mbunge ambaye tumekuwepo bungeni pamoja, kuna mambo kwa namna moja au nyingine kuyafahamu kwa upande wangu, na leo ningependa nikufahamishe kwamba ofisi yako imechangia kwa kiasi kikubwa uwepo wangu kufika hapa. Mheshimiwa na wageni waalikwa, changamoto za watu wenye ulemavu ni nyingi. Ningependa nieleze kwamba changamoto za watu wenye ulemavu, na kwa mimi ambaye nimepata ulemavu nikiwa na umri wa miaka 2.5, ambapo ndio nilipata ulemavu wakati huo, na nimekuwa katika hali hiyo ya ulemavu mpaka leo hii. Lakini changamoto nilizopitia, nadiriki kusema unapomuona nyani mzee basi ujue amekwepa mishale mingi. Na vile vile ukiwaona watu wenye ulemavu basi ujue changamoto walizopitia ni nyingi sana. Wakati nasoma shule ya msingi, mila na tamaduni zilinibagua, na wakati mwingine nilikuwa nikikutana na wanawake wajawazito, mama zangu walikuwa wakitema mate kifuani wasije wakamzaa mtoto kama mimi. Na kote huko nilibaguliwa na nilionekana kwamba ni mtu asiye na nafasi yoyote katika jamii. Na kwa sababu mimi natoka katika jamii ya Wamasai, kama mnavyofahamu, kwa wakati huo waliona uwepo wangu mimi ni mkosi. Na kwa kuwa mama yangu alikuwa ni kutoka jamii nyingine wa rangi, basi waliamini kwamba ametoka na huo mkosi katika jamii hiyo ya Warangi. Na kuna wakati mwingine mama yangu alishauriwa kwamba anitupe, lakini kamwe alinificha na aliona kwamba ni mtoto ambaye aliamini siku moja nitakuja kumsaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, waheshimiwa mlioko hapa, baada ya kumaliza shule ya msingi sikuwa na uwezo tena wa kwenda kuendelea na shule. Kwa hiyo mama yangu mzazi aliamua kuuza ng'ombe na ili niweze kwenda kusoma. Lakini kabla ya hapo ilibidi nikae mwaka mzima nyumbani, na wakati huo nilikuwa nafanya biashara za kuuza mboga katika masoko, na hii ni ili kama mtoto wa kike niweze kupata mafuta, lakini pia kumsaidia mama yangu, kwa sababu baba yangu alifariki mara tu baada ya kutoka katika vita vya Kagera na hatimaye akafariki kwa ajali ya gari. Kwa hiyo nimekuwa katika malezi ya mama, na mama alikuwa ni mama wa nyumbani, na kwa sababu baada ya kifo hicho tulilazimika kuishi kijijini ambako hakukuwa na msaada wowote. Mama yangu alilazimika kwenda kuchuma kahawa, kufanya vibarua ili basi watoto wake angalau waweze kupata mlo wa siku. Na wakati huo tunaishi kwenye nyumba ambayo mvua ikinyesha wote tulilazimika kujificha eneo moja ili tu basi kujikinga na hiyo mvua. Lakini mama yangu hakuchoka. Kwa hiyo aliona kwamba kwa sababu ya hali yangu na kwa sababu nilikuwa nikibaguliwa, aliamini kwamba elimu ndiyo mkombozi wangu. Kwa hiyo aliamua kuuza ng'ombe na hatimaye nikaenda kuanza kidato cha kwanza. Lakini mwezi mmoja baadaye, katika wale ng'ombe aliotegemea kwamba angeuza ili niweze kumaliza elimu ya sekondari, mwezi mmoja baadaye waliibiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Reginald Mengi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP. Baada ya hapo sikuwa na jinsi, kwa hiyo dada yangu ambaye alikuwa ameolewa alilazimika kunichukua kwa sababu nisingeweza kuendelea tena. Kwa hiyo alivyonileta katika jiji la Dar es Salaam, alianza kunilipia, na hapo nilianza katika shule za masomo ya jioni, lakini nilipofika kidato cha pili dada yangu hakuweza tena. Kwa hiyo ndoto yangu ya kuendelea na masomo ikaishia hapo. Lakini sikukata tamaa na nilikuwa mdadisi, na hii napenda nieleze kwamba ili watu wenye ulemavu unapokutana na changamoto usikate tamaa. Na nakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi amekuwa akisema kukata tamaa ni dhambi. Na mimi ushuhuda wangu naomba leo hii ukawajenge, ukawatie nguvu, ili basi wale wote mnaopitia changamoto muamini kwamba kila jambo linawezekana endapo utamshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini na kwa jitihada zako wewe mwenyewe pia. Baada ya kumaliza sikuwa na namna tena, kwa hiyo nikajiingiza kwenye kuandika. Siku moja ndipo nilipokutana na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP, na hapo sasa akaniuliza, akaniita, akaniambia, binti, unatoka wapi? Nikamfuata, nikaguswa, nikaona huyu ni baba. Na ile lugha yake ya upole nikasogea, nikamweleza nipo Guardian. Umeajiriwa? Nikamwambia hapana. Akaniambia njoo, nifuate mpaka ofisini. Kwa hiyo nilikwenda ofisini, ilichukua muda kumpata, lakini siku moja aliponikuta tu getini, akanishika mkono akaniingiza ofisini kwake, akaniambia niambie, na unataka nini? Nikamwambia nikwambie, mimi nataka kuwa mtangazaji kwa sababu hiyo ndio ndoto yangu. Kwa hiyo alinichukua na Njovu akamwelekeza, akaandika barua ikaenda kwa mkurugenzi mtendaji wa IPP. Nikushukuru sana sana dada yangu Joyce Mwavile, umenikuza katika taaluma, umenisaidia. Wakati mwingine, ngoja niwaambie, huwa tunaona watu wakali, lakini mimi kwa ushuhuda huu niseme ukali wako umenijenga, na leo hii nasimama kifua mbele popote pale ni kwa sababu ya msingi mzuri ulionijengea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP, ninakushukuru sana. Wewe umekuwa chachu ya mimi kufika hapa. Mheshimiwa baba yangu mpendwa, Waziri Mkuu, ofisi yako imenisomesha mimi na ndoto zangu sitaki kuishia hapa. Ninaamini ipo sehemu ambayo ni kubwa sana na ambayo itakuwa na mafanikio makubwa katika kuwasaidia wengine. Mimi nasema katika maisha yangu, tukipewa mbio tukimbie, hapo siwezi. Lakini kukiwa na hoja, ndugu yangu jipange. Ninaomba niwatie moyo watu wenye ulemavu. Ulemavu wako usikufanye ukajisikia mnyonge. Ulemavu wako usikufanye ukalemaa. Bado unayo nafasi kubwa ya kuweza kutimiza ndoto zako na kuweza kufikia pale ambako wewe unatarajia kufikia. Kila mmoja anazo ndoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baba yangu mpendwa, serikali yako imekuwa ni ya mafanikio makubwa sana kwa sababu imetoa nafasi na ajira nyingi, na niombe tu kwamba pamoja na hayo 3% ya ajira muweze kuizingatia. Na nikushukuru pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, juzi ulikuwa na mkutano na ukasisitiza umuhimu wa makampuni kuhakikisha kwamba yanatoa 3% ya ajira. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewasaidia watu wenye ulemavu, kwa sababu wengi wana uwezo wa kufanya kazi. Kuwa na ulemavu sio kulemaa. Ulemavu sio kuzaliwa tu. Siku hizi ajali ni nyingi. Kwa hiyo ukimwona mtu mwenye ulemavu, basi jenga ule moyo wa kumsaidia na tuwaonyeshe upendo, kwa sababu upendo ndio utakaowafanya wao wajione kwamba ni sehemu katika jamii.